Kuwa anajua ni mwanamke. Hakuchagua kwamba oh, mimi sasa unaponipeleka duniani naomba niwe mwanamke au naomba niwe mwanaume. Hakuna aliyechagua. Kila mmoja aliyezaliwa alizaliwa akajikuta ni mwanaume au akajikuta ni mwanamke. Sasa kulikuwa na makusudi maalum ya mimi kuwa mwanaume, kulikuwa na makusudi maalum ya mwanamke kuwa mwanamke. Sasa unapoanza kutofautisha ule mlengo wa Mungu mwenyewe wa kuumba na kuweka hayo majukumu ya kwamba mwanaume awe kichwa cha mwanamke na we mwanamke ukataka uwe kichwa cha mwanaume, unakosea principle ambazo Mungu ameziachilia, na matokeo yake hiyo ndoa haiwezi ikakalika. Hiyo ndoa lazima itakuwa na misuguano. Hiyo vita haitakuwa ndogo, kwa sababu hiyo vita inakuwa ni vita ya kiutawala, ni vita ya kiutawala. Mwanaume anataka anyang'anywe utawala wa yeye kuwa kichwa, na mwanamke anataka awe kichwa. Kwa hiyo vita itakayotokea hapo ni vita ya kiutawala, sio vita ya kiuchumi, sio vita ya kimahusiano, sio vita ya kimagonjwa. Moja kwa moja hiyo itakuwa ni vita ya kiutawala. Na kama unavyoweza kujua na kama unavyotambua, unapoanzisha vita ya kiutawala ujue kuna vitu vingi vitaharibika, uchumi utayumba, mahusiano. Kwa mfano kama ni nchi moja na nchi nyingine wakaingia kwenye vita ya kiutawala, moja kwa moja unaweza kuona kwamba wale ambao ni wananchi wa nchi hiyo wanapata shida. Kuna vitu vinaanza kuharibika, kuna vitu vinaanza kupotea, na kuna miundombinu inaharibiwa. Kwa hiyo mwanamke anapoinua akataka kuwa kichwa, jua kwamba kuna vitu ambavyo vitaanza kuharibika. Mahusiano yake yeye na mwanaume lazima yatavurugika. Lakini pia kamwe mwanaume atashindwa kumwamini mwanamke kwa sababu ameanzisha vita ndani ya familia. Lakini pia wale ambao wamezaliwa, nikimaanisha watoto, watajikuta wanaingia kwenye changamoto kwa sababu kuna mahitaji hawatayapata, kuna maelekezo hawatayapokea, kuna maeneo watashindwa kwenda kwa sababu baba na mama wako kwenye vita. Wako kwenye vita. Na hii sasa, kama mwanamke atashinda akaizima hiyo sauti, jua kwamba mwanaume ameamua tu kuinyamazia, ameamua kuiachilia ili amani ipatikane, ili angalau mambo mengine yaende. Lakini sauti ya mwanaume inapokosekana ndani ya familia, narudia tena, sauti ya mwanaume inapokosekana ndani ya familia, kuna vitu vingi vinakufa, kuna vitu vingi vinaharibika. Wewe mwanamke hauko salama, watoto hawako salama, watu wa nyumbani mwako hawako salama, kwa sababu Mungu aliachilia sauti hiyo kwa makusudi maalum. Mungu aliumba hivyo kwa makusudi maalum. Kwa hiyo kuna baraka ambazo zimefichwa au zimo ndani ya mwanaume, familia hawawezi kuzipokea. Kuna vitu ambavyo Mungu ameviweka kwa mwanaume, kwa hiyo mwanamke hawezi akanufaika navyo, wale watoto watashindwa kunufaika navyo. Hazina ambayo Mungu ameiweka kwa mwanaume haitaweza kuonekana ndani ya familia, na matokeo yake familia unaitengeneza kuwa ngumu, familia inashindwa kutawalika, na utaanza kuona kwamba wale watoto wanavyozidi kukua ndivyo ambavyo wanazidi kuwa wabaya zaidi. Chunguza familia ambazo baba amenyimwa sauti, angalia matokeo yake, angalia watoto wanavyoishi, angalia malezi ya wale watoto, angalia jinsi ambavyo tabia za wale watoto jinsi zilivyo. Mara nyingi sana watoto wale wamekuwa ni ambao wameshindikana, kwa sababu kuna kitu ambacho kinakosekana. Kuna power ambayo mwanaume amenyang'anywa, kuna nguvu ambayo mwanaume amenyang'anywa.
Kwa hiyo ile nguvu aliyokuwa nayo wale watoto wanaikosa. Ule msimamo wa mwanaume ambao wanao wale watoto wanakosa. Na ndio maana mwisho wa siku unajikuta kwamba mtoto anaanza kuyumba yumba, haeleweki, marafiki usiku sana, ana ratiba zake, anaenda anakotaka kujua, haji afanye, hafanyi chochote kile kwa sababu hakuna anayemsimamia. Taasisi yote ile, kampuni yote ile inapokosa uongozi lazima itavurugika. Lazima itavurugika. Leadership. Leadership. The place where there is no leadership is a problem. Eneo lolote lile ambalo halina uongozi pana changamoto. Pana changamoto. Pana changamoto. Familia yote ile ambayo haina uongozi, there is a problem. Na kuna vitu ambavyo vitamisi pale. Na kuna aina ya watu ambao wataanza kuiattack hiyo familia kwa sababu no leader. No leader. Management ya fedha itapotea kwa sababu no leader. No leader. Watoto wataanza kupigana wao kwa wao. Watoto wataanza kugombana wao kwa wao because there is no leader. Hakuna kiongozi. Kwa hiyo naomba nikutie moyo wewe mwanaume, endelea kusimama kwenye nafasi yako kama mwanaume. Lakini wewe mwanamke, endelea kuheshimu nafasi ambayo Mungu ameitoa mwenyewe kwa mwanaume. Itakuwa kwa manufaa yako, lakini pia kwa manufaa ya kizazi chako. Kumbuka, mtoto mpumbavu ni mzigo kwa mama yake. Hilo likumbuke. Kwa hiyo itakugharimu sana. Watoto wataanza kukuuliza, utaanza kutoa machozi, utaanza kuona kana kwamba hauna thamani ya wewe kuwa na watoto. Kwa sababu moja tu, ulinyamazisha sauti ya mwanaume ndani ya familia yako. Maandiko yanasema Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Hicho unachokipanda kwa watoto, hicho unachokipanda ndani ya familia, one day utavuna. God bless you. Asante sana. Amen.